Yes, ni aje, karibu kwenye exclusive nyingine tena hapa hapa Carrymastory TV. Kama kawa, unajua bwana, tunakusogezea stori zote za jijini Dar es Salaam, na leo bwana nimekutana na one of the best GIGY Money. Hey, ujala
Hamna uchovu, unajua nimechoka, sio tena kukaa na Mungu.
unachoka fresh, lakini niko poa kabisa.
Fresh uko poa?
Nimefurahi sana kukutana tena kwa mara nyingine tena na tena na tena na tena.
Utatuona tena na tena na tena na tena.
Liki nakwaje?
Shwari baba.
Uko poa?
Kanka.
Jamaa kama hutaki kuongea kumbe ndo unaongea hivi.
Asi ndo ninavyoongea hivi.
Ndio yuko hivyo.
Eh, au unamuogopa nani mama Mani?
Hivyo hiyo kauli ya kuogopa, unaogopa nini?
Eh?
Mwaka wangapi wanaogopa naogopa? Mbona kumzingua mume wangu?
Sina shangaa. Kwa sababu unaona kama hataki kuongea hivi nini?
Ndio you know, si mwanaume huyu utakaongeaje?
Ah, ni mpole.
Hebu muulize wewe mpole.
Eti uko kwenye type gani? Mpole, mstaarabu, mkimya?
Nipo katika type zote hizo.
Zote unazotaka wewe unampata available.
Bwana, bwana bwana.
Upole, ukimya, uchangamfu.
Mm. Nimefurahi sana kuona pamoja tena.
Kwa nini tena? Kwa nini?
Kwa sababu katikati nimeona mazingaombo mengi Gigi, ndio maana nimesema nimefurahi kuona tena pamoja.
Nashukuru sana, nashukuru. Ni kitu cha kumshukuru Mungu, right?
Okay. Leo umekuwa mstaarabu.
Mimi mbona mstaarabu, inategemea unavyokuja na unavyokupokea. Kama ukija kisharishari, kwa nini nikuwekee kielieli?
Mm.
No, kuja kwa sharishari na kupokea kisharishari.
Okay.
Kija kwa heri heri na kupokea kwa nderemo, mcheremo, vifijo, ni hivyo.
Okay. Sawa, tuanzie hapa hapa. Gigi, hapa katikati sikukuona na Liki muda mrefu kidogo, na nilimpigia mimi simu Liki, naomba nikusurprise leo hii. Nikamuuliza vipi, kulikoni ndugu yangu? Ananiambia bana, mimi ndo unaiona mtandao na mimi ndo nayaona. Nikamwambia ah, uko wapi? Akaniambia mimi niko Zanzibar. Ah, ndo umerudi? Yaani umeazima, umepigwa chini au ni vipi? By the way, niambie Gigi, unajua hapa comment zimekuwa nyingi, oh, unawachanganya vijana sijui na nini na nini. Kwanza kitu gani kilichosababisha kwamba break Liki na ikawa Msomali?
Asabu kisayansi unajibuje?
Jibu hivyo hivyo kisayansi sayansi.
Eti baby, mimi nacheka sana.
Mlikwazana, mlipeana breki ama ilikuwaje?
Nazingaombwe kama ulivyosema. Sometimes tuko kwenye mahusiano, hatujui kitu umuhimu wake labda mpaka kiondoke. Unajua wanaume hawafanani. Kwa hiyo mimi naomba kusema kama nilimkosea mpenzi wangu mnisamehe tu.
Ah, okay.
Siko tayari kuliongelea hilo sana. Naweza nikamkwaza pia. Hapa sipo peke yangu, niko naye. Wewe utaondoka na mic lako, mimi utaniachia vurugu mic kule nani kwa mzungu wa nne, mimi roja siwezi. Nampenda bwana wangu. Kwa hiyo ukiona mtu kaenda karudi, ujue kaona So na like mahusiano ni kitu ambacho kinahusu upendo. Na nikaona sehemu upendo au upende bwana, moyo wangu hauko kama pale. Yeah, I'm sorry for him, lakini I love this guy.
Unampenda sana.
Wewe hata nimenywea.
Okay. Sasa Riki, hivi siku ile ambayo baada ya kuona ile mapicha picha ambayo pia Gigi yuko na mwanaume mwingine, ulimpigia simu, ulipiga kimya, ilikuuma, uliingiwa na wivu?
No, mi ni mwanadamu, vitu kama hivyo vikitokea, unajua, lazima uumie, lakini mara nyingi huwa sipigagi simu. Sikumpigia simu na sikuongea chochote, lakini niliona ni makosa, unajua. Kwa hiyo hayo vitu sio vya kuongelea sana mzee wangu, vitu kuumia kawaida, hata wewe ungeumia pia.
Ulikuwa unaumia lakini. Okay.
Kwa hiyo ni tushukuru tu Mungu, tulishapita vitu vingine, kila kitu kipo.
Hoja mbona kama umekuja kukaribisha simanzi nyumbani kwangu.
Ah, ah, sasa tukaribishi simanzi, tunaweka clear. Kwa hii ni special kwa ajili ya mashabiki zenu. Unajua walikuwa walimuulizia sana Liki, wewe vipi tena imekuwaje Gigi? Unajua Gigi, comment za mashabiki zako kila mtu anazungumza la kwake. Wengine anasema oh, labda Gigi anawachanganya hawa vijana, Gigi na mimi ipo siku moja nitaitwa mume wangu. Wengine wana comment wanasema ah, Gigi zamu yangu lini? Tuliweke hii clear.
Liki kwanza unaniwa lini hizo comment ziishi?
Ndio. Bwana, kabla ya Ramadhani hapa napitishwa mzee wangu. Kwa hiyo ikikaribia siku ya ndoa, I think kabla ya Ramadhani, ndoa na vitu vingine tutakaribisha. Kwa hiyo nyie vijana mnaleta mapepe, acheni mapepe. Kiza watu.
Gigi, unasema kwamba ilikuwa ni mazingaombwe. Kuna namna ulichekechwa ndio maana ukahisi kwamba uko kwenye mahusiano yale ambayo pia ulikuwa nayo before.
No comment.
Unaamini kuna uchawi?
Yaani kuamini kama mimi imani yangu kama binadamu kwamba uchawi upo, baba upo.
Eh.
Yaani sio kwenye mahusiano yangu mimi.
Yaani ulirogwa kule ndio maana umeenda kwa Msomali au?
Sijui. Loja sisi tusiongea mambo.
Yaani mimi nachotaka kusikia kwamba labda pengine labda kuna namna ulivurugwa ndio maana ukawa upande ule, ulikuwa unajiuliza mara mbili mbili, hivi nimekujaje kujaje huku? Hivi ni mimi Gigi Money ambaye ni mimi ambaye niko kwenye penzi na Mwanaliki afu nimehamia tena upande wa pili.
I don't know, lakini I think nilikutana na ile first sight, eh? I liked someone without kujua hisia za mwenzangu kama namuumiza wala, lakini I didn't say anything like that. Sijasema hayo yote no. Kwa nilivyoona kwamba mimi sijapenda hapa au sijapendwa, tumetamaniana, najua ananipenda na najua nampenda na.
Okay.
Kuna hizo excitement zinaweza zikatengenezwa kwa njia yoyote, kama kweli kishirikina sijui, lakini mimi naamini it was just first sight love, na kumkubali mtu and then you feel like I'm not belong here, huyu sio chaguo langu. Unajua hiyo hali inawakuta watu wengi, hata Telemundo uangalie ukaangalia tamthilia, mtu anaenda anaolewa anazaa na baada akamkuta mtu wake, inakuwa ndo mapenzi ilikuwa hivyo, lakini huyo sio mtu ambaye mimi nampenda au ananipenda.
Naangalia. Sasa Gigi, hata kama mlitamaniana ilikuwaje mpaka ukaamua kupeleka public?
Kulikuwa kuna muziki pia hapo kati, kuna vitu vimefanyika vingi kwa ajili ya training ya muziki, sio serious sana kama kusema mahusiano na hisia. Mimi na Liki tuna muda gani Roja? Mbona juzi madata?
Nakumbuka of course, yeah.
So unaelewa wewe vitu vingapi unavijua kuhusu sisi? Sio ndo hizi shingisha zimeleta shida. So we live private life, tunaishi sana sisi zaidi ya mitandao.
Liki, zilikuwa forward zile zikionekana Gigi yuko na Mwamba, ulikuwa unatumiwa sana na washikaji, si ndio?
Zile.
Yaani zile posti zile ambazo mara nyingi ulikuwa
Na watu ndio maana wapigwa kwa ngumi.
Sijakuelewa hapo vizuri.
Gigi, mambo ya ngumi tena nakujaje hapa ndugu yangu unaita?
Nitakutwanga ngumi, nitakutwika kelebu moja.
Eh?
What do you wanna bring here? I don't know, my nigga, like.
Okay, let's talk about next.
And the next year hapa.
Okay. Next how?
Au vipi? Hebu nitakuuliza, muulize sijakuelewa uko
Yaani nilitaka kumuuliza Liki kwamba kutokana na situation ambayo ulikuwa unaiona Gigi labda sometimes anaposti kwenye mitandao ama kuna zile pages za umbea zilikuwa zikiposti zikimuonyesha Liki, I mean Gigi yuko na mwanaume mwingine. Kuna watu walikuwa wanakufuatia na kuuliza bana, hii vipi tena mzee, umepigwa chini?
Na hivyo vitu watu wanaona na pia watu walikuwa wametukubali, kwa hiyo kutumiwa na kuulizwa na kubeba comment zote tunachukulia poa, tunajua. Na kama ukiwa mwanaume mzuri na unajielewa, unaona kabisa nothing, unajua, kwa hiyo ni kujielewa tu, kujielewa kwa mtu. Kwa hiyo nimetumia vitu vingi lakini havina faida, sasa vya nini?
Okay.
Yeah.
Hivi Liki, siku ile ambayo pia Gigi ameposti ile picha alikuwa I think ilikuwa ni filter ile. Like haikuonekana kama amepigwa, lakini kuna watu wakali wa kuzoom kidogo walihisi maana hii Gigi kama anatuchezea sio kweli, ni filter. Ulihisi kapigwa kweli labda?
Apigwe na nani?
Ndio swali sasa hapo.
Mi sijui manige.
Gigi, mbona ulituchezesha pale kwamba ile kama umepigwa?
Kwani nyinyi mmekaa tu mtandaoni mlimfanyaje? Si mchangamshe ubongo, mnalipia kabisa kuangalia vitu vya watu. Ndio hivyo mkifuatilia maisha ya mtu sasa hivi tunawachanganya. Sasa nikakutoa sasa hivi nikawa niko Iraki. Nalia na watu wa Gaza. Kwa sababu mnapenda kufuatilia mambo ya watu au? Sasa mambo ya watu na mambo mengi pia ndio hayo, kama unaona sisi filter nayotumia. Kama nilipigwa ndio ujiulize na nani hapo, kusuma unaoshapata kitendawili. Chemsha bongo, ubongo hujachangamka. Lazima upate maswali na viulizo. So that's my life, sina muda wa kujirekebisha, sio kujibu, kukunyosha maelezo.
Umeona interview ya Msomali?
Ipi?
Kamefanya interview juzi na ameulizwa vipi umeachwa, akasema mimi bana nimeona tu Gigi amerudia na mwanaume wake. I think naona kama imeisha hiyo, wala sijataka kuhangaika chochote kumtafuta.
Sawa.
Gigi sijakuzoea.
Sasa yaani unataka nisemaje, nimchambe, nimtukane kwamba babu
Ah, sio hujamchamba, yani umwambie imeisha hiyo yani. Wewe kauli yako ni ikoje?
imeisha.
Imeisha?
Sasa kwani niko naye hapa au?
Ah no, yani kwa sababu wewe hujatoa statement yote, lakini pia uliona.
Kwani inabidi tuko we, kwa hiyo tukiingia kwenye mahusiano sasa hivi natoa statement naingia kwenye hili penzi. Sasa niko na Liki ndio inabidi tuishi hivyo? Hapana, sio mtu wangu. Na mtu wangu niko naye hapa, maswali hata sasa nikawa unaniachia ugomvi au shida nyumbani.
Okay. Kwani Liki huwa anakasirika? Sijawahi kumuona amekasirika.
Baby, wewe unakasirika.
Mimi
Ah.
da
Tusitake hata hiyo hasira yake iwepo jamani. Hakuna kiumbe akikasiriki. Kila mtu mwenye light side na dark side.
Okay.
Kila mtu mwema anaweza kuwa mbaya. Kwa sio kama akikasirika anakuwa mbaya, lakini kwa nini umkasirishe mtu sasa kama unaweza kuepuka jambo? Yaani hiyo ni mada nzuri sasa hivi kuipiga hapa.
Sio nzuri.
Unataka interview na mimi? Nitafute mwenyewe peke yangu tuongee huo ujinga.
Liki ni mwanaume wa namna gani?
Kama unavyomuona alivyo.
How? Ya ndani sasa.
Kind na mimi nikisema sasa hapo nataka nikwambie vitu ambavyo hata sitaki kukwambia. Liki ni mwanaume ambaye naweza nikasema mbele za watu yule ananipenda. Sio unaelewa kusema hivyo? Naweza nikamvalia njuga kwamba yani jambo lake nikalivaa kama langu. Kwa sababu najua within kuna upendo, yani kuna huruma, kuna kujitoa, kuna kujali, ni mstaarabu afya, hata kama umekosea anaangalia uzito wa kosa. Kama ni adhabu ndio nitapewa, kama ni ila ana imani zaidi kwa sababu sio mtu wa kuhukumu yeye. Mwenyezi Mungu pia yupo ndani yake. Kufikia nahitaji nini? Vyote nishamaliza, labda mtu mwenye imani arudishe huko kwenye.
Nakumbuka last time tulifanya interview mkiwa na Liki na akasema kwamba ana mpango muishi pamoja, si ndio? Na ameahidi hapa before Ramadhani mtafunga ndoa, sio?
Ndio maana tumetafuta nyumba hapa pamoja, tunaishi, tunalipa kodi kwa kushare.
Wewe unataka ndoa ya namna gani?
Yoyote hata kama sasa hivi ana share wake anayemzoea, baby. Tisha. Ubani mbwa. Miudi hiha.
Sasa Gigi utabadilisha dini?
Dini vipi mimi naitwa Twaiba tayari.
Ah. Kina kweli?
Hatuna muda brother.
Unaitwa?
Twaiba.
Ndio jina lako sasa hivi.
Ndio hivyo.
Usha slim.
Wewe utajua huko.
Ah, sasa
Siku ya ndoa.
siku ya ndoa ndio najua.
Ubani saa 7 nga miubani hiha. Watu washasema huko, oh, mwalika kuwa wewe ndio utapojua mipiko hiha. Imechorwa kwa mikono.
Kuna mtu alinipigia simu akaniambia Gigi bana ni mjamzito na ana mimba ya Liki, ndio kilichomfanya arudi kwa Liki.
Yasemwayo yapo na kama hayapo yaja.
We Liki ukikaa naye huoni dalili yoyote labda kama ni mjamzito au una experience ya kuangalia mwanamke ambaye ni mjamzito?
Ikitokea hivyo vitu mtaviona kila kwa mimba haijifichi, tunajua kwa hiyo.
Liki mwenyewe anacheka. Bana, ina miezi mingapi sasa hivi?
Tumwachie Mungu. Tumwachie Mungu.
Bana, hongera mshikaji wangu Gigi. Maira hatimaye anapata kadogo kake.
Unajua mtu mzima saizi.
Of course yeah, na mimi mwenyewe nalijua.
Nataka nirogwe au?
Watu wazima sisi tunajua kuzoom mwanamke ambaye pia ni mjamzito. Hongera. Ina miezi miwili au mitatu?
Kwani baby, huyu muongea nini?
Ah, mimi nilipigiwa simu.
Na
Kama unavyojua, Carrymastory page ya umbea imepigiwa simu kama bana Gigi bana ni mjamzito tayari na kama kitumbo fulani kinajitokeza.
kwamba
Nikamwambia kwa zile picha zilizotrendi mitandaoni Gigi, mbona kama tumbo halijatoka, tumbo liko vile vile.
lakini wewe umejionea wapi sasa hilo tumbo sasa?
Sasa ndo na mimi tumbo nimefika hapa kama na
Liko wapi? Liko wapi?
kanajitokeza tokeza.
Mimi ananichanganya unajua. Ananivuruga kabisa. Nakuvumilia lakini nashindwa. Wewe vipi? Umetumwa? Sio shida zetu pia.
Ni vibaya wewe kupata mimba sasa hivi?
Hamna ubaya. Hamna ubaya na hamna tatizo. Na Mungu akibariki natamani sana mtoto wa kiume jamani.
Mashallah.
Yaani umenichanganya kakwambia nani?
Ni wataalamu wa hizi kazi jijini Dar es Salaam.
Hapana, yani una habari zangu ambazo hata mimi mwenyewe sina. Yaani unaweza kusikia habari unasema huyo mimi mtu hatari basi, mimi huyo mimi huyo.
Ni uongo au kweli?
Mimi balaa.
Awe balaa kabisa.
Basi mimi balaa sana.
Okay.
Basi baba K, eti baba K, hiki.
Ah, Baba K, nimependa hiyo. Au baba nani? Jina lako ni nani?
Mie naitwa nani? Twaiba.
Baba Twaiba.
Mimi naitwa Twaiba Tarek.
Bwana bwana, lina sound vizuri. Hebu litamke tena mashallah.
Twaiba Tarek, mashallah.
Gigi Liki ni mtu wa Zanzibar.
Aha.
Na kama unavyojua kule Majuba, mambo ya kujitanda, kuvaa ninja, uko tayari mamangu?
Aha. Aswa. Kwani hapo ulioni ile abaya?
Ili habari inaonyesha.
Si umemfuata ndani wewe, yeye wamfuata bibia ndani, yuko na mume wewe, wategemea nini? Wewe kumfuata ndani bibie, mimi mwali heti. Mustadhat kabisa. Nilikuwa nampikia mimi hakuvaa huku track fupi nikavaa abaya.
Okay.
Mimi bwana sikilizeni, end of the day nampenda sana mpenzi wangu. Hebu shikilieni hapo. Hapo pia kakatoa nyimbo, tuongeeni hata kazi zetu. Mna kazi ya kutaka.
Yani nimeona nyimbo yake kwa.
Unataka tu kujua mambo yetu, mambo yetu. Mambo yetu ni mengi. Yaani mimi nachanganyikiwa leo tarehe 25 hapo nina show tena nyingine.
Ah, hivi kumbe Gigi bado unafanya show eh?
Na show nimefanya juzi na mume wangu, kesho kutwa nafanya show na Msomali. Nini tarehe 31 nafanya show na Ozu na Vanilla, nipo.
Ah, okay. Kumbe ni, lakini
Kongo umesema Gigi bado unafanya show, kwa nimekaa kama nimezeeka wakati mimi na mi Gen Z.
sijamaanisha umezeeka, yani nilichotaka kujua Gigi kinachomfanya survive mjini ni nini? Kumbe show zina.
Show zinanilipa, mimi ni msanii, kama ulikuwa hujui naomba nijitambulishe hivyo, nina sanaa mbalimbali. Umenielewa? Mama Shea aingie hapa, naweza nikalia hata msiba hamna. Umenielewa? Kwa vipaji ni vingi.
Aha.
Inategemea na upepo wa muda huo umekuwaje. Makombolelo au nini, yaani vyovyote tunakuja. Sisi ni kikubwa ni riziki na Mwenyezi Mungu atujalie.
Okay. Mashallah. Ah, na sasa hivi una show ngapi sasa hivi?
I'm full booked mpaka mwakani.
Ah, una show kama tatu.
Kama tatu, kama nne, tatu tu. Tatu.
Christmas una show, mwaka mpya una show.
Yeah. Yeah.
Bwana kumbe hii Januari itakuwa njema.
Kwani nilikupigia simu kwa kombe la kula lini loja?
Ah, hapana, hujawahi kunipigia, lakini wasanii wanalalamika mpati show sasa hivi.
Mimi nikogo njema, wao sasa wao maisha yao.
Kwa hiyo Gigi, wewe hapa katikati hao wanaolalamikiwa show, wasanii wapati show, wewe kwako sio jambo.
Mimi waoni wangu wanataka mambo. Upo mambo wanayaona, wanataka kwa upo. Kwa mimi hao wengine wasanii watajiongelea wao. Mimi sasa hivi kama mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Jana sisi tumetoka kwenye show mimi na mume wangu hapo Small Planet Tabata.
Ya, nakumbuka ile,
Na kesho kutwa tutakuwepo huko Mbagarani. Inshallah Mwenyezi Mungu anaonyesha kutwa zake.
mashallah. Okay. Sawa wewe. Penzi limekubali. Bwana huyu Mpemba hatawezi kuchomoka.
Wapi?
Sio kwa staili hizi.
Hawezi.
Gigi, sasa hivi wewe unafanya show shilingi ngapi?
Inategemea na makubaliano na mimi na mtu na muda.
Okay. Na hizi show ambazo unafanya pia ni za hapa hapa Bongo?
Yeah, kuanzia milioni 5.
Ah, kwanza milioni 5. Okay, nice. Ah, bwa mdogo ameachia ngoma, si ndio?
Yeah.
Ngoma inaitwaje?
Umehitaji bwa mdogo?
Ah, si mdogo wangu huyo.
Mdogo wako kwa nini? Inanihusu nini? Mdogo wako umetoka umekuja naye hapa, umefunga naye geti kwamba ulimbeba twende dogo.
Sasa si mdogo wangu.
Mdogo wako mzala naye?
Ah, okay, shem shem.
Mwite shem kwa wanawake, wanaume shemeji. Au kaka, kama unaweza kumuita kaka vipi shwari shwari.
Ah. Okay.
Mdogo wa mdogo wa mdogo.
Nimwite kaka? Kwa mchongo gani yani Gigi, mnaomba
We mwite. Na wewe utajua kwa nini mwite bwa mdogo kwa mchongo gani.
Kwa mchongo gani? Eh?
Chongoa hapo.
Huyu mdogo wangu mwanangu, si ndio?
Kama mwanaume msa sawa, mpe hizo pampers tukamvishe ndani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.